Chadwick Aaron Boseman almaarufu kama The Black Panther. Agosti 28 mwaka 2020 tulimpoteza mwigizaji maarufu na nguli kwenye filamu ya The Black Panther. Wapenzi wengi wa filamu za Hollywood walitandwa na huzuni na simanzi kubwa mioyoni mwao za kumpoteza star mkubwa na shujaa mkubwa kwenye filamu ya The Black Panther almaarufu kama Chadwick Boseman.
Rightfully so, with Black Panther. And he was just in this kind of stratus of his own, and but always.
Karibu kwenye Simulizi Magazine. Kama leo ni mara yako ya kwanza kutazama Simulizi Magazine, basi nakuomba uwe mmoja wa familia ya Pacific TV kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini, na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele. Leo kwenye Simulizi Magazine nimekuletea simulizi ya maisha ya Chadwick Boseman toka alipozaliwa mpaka umauti ulipomkuta. Karibu kwenye Simulizi Magazine. Novemba 29 mwaka 1976 ndani ya mji wa Anderson, South Carolina huko Marekani, alizaliwa star nguli wa filamu kwa jina kama Chadwick Boseman. Jina lake kamili ni Chadwick Aaron Boseman.
Escape. I think when done right, it gives people hope. I found it.
Chadwick Boseman alilelewa na wazazi wake wote wawili. Wazazi wake wote wawili walikuwa ni watu wenye asili ya Black American ama Wamarekani weusi. Mama yake alijulikana kwa jina la Caroline Boseman ambaye alikuwa ni nurse kwa kipindi hiko, na huku baba yake alijulikana kwa jina la Leon Boseman. Baba yake alikuwa akifanya kazi kwenye kiwanda cha nguo. Mwaka 1995 Chadwick Boseman alihitimu elimu yake ya high school katika shule ya TL Hanna High School. Kipindi Chadwick akiwa shuleni alikuwa ni mtunzi mzuri wa riwaya na tamthilia mbalimbali za vitabu, na alifanikiwa kutoa riwaya yake ya kwanza iliyojulikana kwa jina la Crossworlds. Baada ya Chadwick Boseman kuhitimu elimu yake ya high school, Chadwick Boseman alijiunga na chuo kikuu cha Howard University huko Washington DC. Na mwaka 2000 alihitimu kwa kuchukua Bachelor Degree in Fine Arts and Directing. Baada ya hapo, Chadwick Boseman alianza kuwa na matumanio ya kuandika filamu na kuongoza. Na hapo ndipo alipojiunga na chuo cha New York City Digital Film Academy. Hapo ndipo safari ya uigizaji ilipoanza kwa msanii huyo Chadwick Boseman. Hatimaye mwaka 2008 Chadwick Boseman alihamia mjini Los Angeles, na hapo ndipo alipofikia rasmi kwenye tasnia ya uigizaji alipoanza kushiriki kwenye filamu mbalimbali. Kabla ya Chadwick Boseman kujiunga kwenye filamu ya The Black Panther, aliwahi kuigiza filamu mbalimbali toka mwaka 2008. Filamu hizi zikiwemo The Express ya mwaka 2008, The Kill Hole ya mwaka 2012, 42 ya mwaka 2013, Draft Day ya mwaka 2014, Get on the Web ya mwaka 2014 na pia The Gods of Egypt ya mwaka 2016, bila kuisahau Message from the King ya mwaka pia 2016. Mwaka 2016 ndio ulikuwa mwaka wa mafanikio zaidi wa kung'ara kwa nyota huyo Chadwick Boseman. Chadwick Boseman alipata nafasi ya kujiunga na kampuni ya Marvel Comics, na hapo ndipo alipopewa uhusika wa T'Challa ama The Black Panther.
This welcome is It's one of the most amazing things I've ever experienced.
Filamu yake ya kwanza kufanya kwenye Marvel Comics ilikuwa ni filamu ya Captain America Civil War ambayo alicheza kama The Black Panther. Baada ya hapo, mwaka 2018, Chadwick Boseman alipata umaarufu mkubwa zaidi duniani baada ya filamu ya The Black Panther kuingizwa sokoni.
Ibambe! Ibambe!
Maudhui ya filamu ya The Black Panther uliupa umaarufu mkubwa zaidi filamu hiyo hapa duniani.
Wakanda forever!
Ndipo milango ya mafanikio ya Chadwick Boseman ilipoanza kufunguka. Baada ya hapo, kampuni ya Marvel Comics ilitoa filamu nyingine mbili ikiwemo Avengers Infinity War pamoja na Avengers The Endgame, ambazo pia Black Panther alikuwa ni main character. Chadwick Boseman hakuishi hapo, pia alishawahi kutunukiwa tuzo mbalimbali ikiwemo BET Awards kama the Best Actor kwenye filamu ya The Black Panther, People's Choice Awards kama the Best Action Movie of the Year kwenye filamu ya The Black Panther, na pia MTV Movie Awards kama the Best Fight Actor kwenye filamu ya The Black Panther. Na hizo ni baadhi tu tuzo alizowahi kushika na kutunukiwa Chadwick Boseman. Mwaka 2016 Chadwick Boseman alianza kusumbuliwa na kansa ya utumbo. Na Chadwick Boseman hakutaka mtu yoyote zaidi ya familia yake ijue siri hiyo. Aliamua kuweka ugonjwa wake wa siri zaidi. Lakini Chadwick Boseman hakukata tamaa, alipiga moyo konde, akiendelea kupiga kazi kama kawaida huku akiugulia maumivu. Lakini ilipofika Agosti 28, Chadwick Boseman aliaga dunia kwa sababu ya ugonjwa wa kansa ya utumbo. Kifo cha Chadwick Boseman kiliwagusa wastaa wengi sana, ikiwemo CEO wa kampuni ya Marvel Comics Kevin Feige. Bila kusahau mastaa kibao wa Marekani waliguswa na msiba huu. RIP Chadwick Boseman, Wakanda forever.
Wakanda forever!
Je, na swali lililobaki kwa mashabiki, je, filamu ya Black Panther Part 2 itakuwepo ama la?
What is going on here?
Kwa mujibu wa kampuni ya Marvel Comics imethibitisha kuingiza sokoni filamu ya The Black Panther Part 2 mwaka 2022.
I just need the truth, that's all. You have to start thinking large scale.
Nadhani mashabiki wengi wa Chadwick Boseman watakuwa na kiu kubwa ya kutazama filamu hii.
What is going on here?
I just need the truth.
Kampuni ya The Marvel Comics tayari imeshatoa official trailer ya filamu ya The Black Panther 2. Na hii ndio official trailer ya filamu ya The Black Panther Part 2.
Need your help, buddy. I don't know what I've become.
Na leo kwenye Simulizi Magazine nimeishia hapo na kukumbusha usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Bye bye till next time kwenye Simulizi Magazine.